Yo, what's up and good people? I go by the name Beka Smasher kama kawaida.
Wanaita Captain Omi, the one and only man.
And this is the weekly show ambapo tunakupatia the weekly highlights, vitu ambazo zimefanyika this week na mwanangu Captain Omi. Huyu mwanangu yakwaje?
Yo, barida shwari.
Wiki yako ilikuwaje?
Ah, wiki ilikuwa safi, ilikuwa poa. Mbona unacheka?
Sasa siongee, siendelee kusema wiki yako ilikuwaje?
Okay, wiki yangu ilikuwa safi, ilikuwa poa na kuna vitu vingi nimepatana navyo, vitu vingi nimeviona, vingi nimevisikia. So sijui kwako wewe.
Mwanangu, hapa lineup ni ndefu. Unajua tusipige story sana na tumekuja kupeana weekly update show jamani.
Mas gossip here. Yeah man, yeah man.
Sasa hapa lineup yangu inasema kwamba kuna Alicia Kanini mwenyewe.
Tupe tupe. Tupe tupe.
Kuna Alicia Kanini, kuna Bahati na Diana wako ndani.
Aha. All right.
Kuna yule jamaa wa mbuzi yule mwenye alirep mbuzi kule kwenye akili.
Mbuzi, Ai, shwari.
Kuna Eko na Sofiron, kuna Susumila, kuna Simple Boy na Dangote, kuna Kelechi, kuna Nyota Ndogo, kuna Magwaya, kuna Nyebufondo, kuna Pretty Baby na kuna Andrew Kibe na Sidibai hapa kama sijakosea.
Okay. Ah, Young Njita umemwacha wapi?
Nani huyo?
Young Njita, msanii Young Njita. Eh, naye pia yumo huyo.
Bado lineup ni ndefu mzee baba.
Ndio.
Tuanzie wapi?
Ah, tuanzie huyu Queen mwenyewe. Alicia. Mazee.
Huyu uliona ama ni kuonyeshe?
Naweza nionyeshe pia nikaridhisha macho kwa mara ya pili.
Uja? Bro, unasema watu unasikia wanasema next demonstration Alicia Kanini akuwe kwa front line. Yeye ndo akuwe kama water cannon jamani.
Mazee, mazee, mazee. Hey! Sasa ukipima hii frame bro.
Ilikuwa hapa.
Sasa imagine ule ni mkono wake. Je, wangu sasa mimi. Wangu mimi sasa.
Sasa tuseme mzee, can you date Alicia Kanini?
Ah, hapana.
Nini?
Hiyo nimekataa.
Uko na inches.
Hata kama mkono lakini si.
Inches mzee pale wewe.
Yule tayari ni celebrity anajulikana kwa hivi. Anajulikana hata kwa hivi bro. Eh, hivi.
Yeah.
So how can I date her?
Lakini kuna vitu ambazo za Alicia Kanini ambazo zimetoka pale kwenye mtandao wa Telegram. Kama unafuatilizia sana Telegram pale adult content, Alicia Kanini alifanya mavitu pale zenye zilishtua wengi.
Telegram. Ya udambu udambu.
Kuna yule jamaa wa environmental yule wa Nairobi anaitwa Geoffrey.
Okay.
Geoffrey amesema kwamba Alicia anafaa akamatwe.
Yeah, by the way.
Anafaa akamatwe. Sijui kama niko na hiyo caption yake. Nikimnukuu anasema kwamba it's deeply concerning that Alicia Kanini has chosen publicly share new blah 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 and morally degrading video that openly expose her inappropriate sexual behavior.
Uh-huh. Uh-huh.
Even more troubling is the silence and celebration from some quarters as if such act deserve praise. As a society, we must ask ourselves, what message are we sending to our young girls and future generation?
Kabisa. Kabisa.
Are we endorsing obscenity and immorality as acceptable forms of expression? According to the Kenyan Penal Code, Chapter 63, Section 181, any person who makes, produces, or has in possession for any purpose of sale exhibition, any one or more obscene writing, drawing, prints, or any other object tending to corrupt morals is guilty or but huyu jamaa Geoffrey Mosiria, Alicia Mazele ni mboka bana.
Hata kama ni mboga lakini by the way.
Anacheki mboka mzee, eh? Iko tu sawa, mimi sioni kama kuna shida kwa sababu hakuna shida.
What? Hai. Sasa mtoto wako kuja kuona hiyo.
Nani mtoto nani wa Alicia?
Wa kweli.
Wangu mimi.
Eh.
Kwani nani alikwambia ni introduce mtoto wangu kwa tele? Kwa sababu yeah.
Bro, this generation, mtoi TikTok anaijulia.
Lakini sijaona adult content kwa TikTok.
Okay.
Hiyo stuff haiko TikTok.
Ile yeah, but there was a time ilisemekana alikuwa anaingia live na nini. So I don't know what happened. Hey, wacheka. Haya.
Anyway, we can't play video Alicia Kanini hapa. Oh, kama unataka link wewe.
Kuna vitu vitu pale. Ila kama unataka ingia Telegram pale utaipata iko wide. Sisemi, tuingie kwingine.
Bro, twende kwa Bahati. Bahati I see is the next hapa, Bahati na Diana.
Ai, Bahati naye sasa yani Ananiaibisha bwana kama mwanaume mwenzake.
Can you do that?
Ah, hapana, mimi siwezi fanya.
Why?
Asiwezi.
Eh?
Kwa nini sasa nivae zile mavazi?
Ni demu wako.
Hata kama basi kwani basi ai we bro.
Vaa kamisi, vaa katakei pale.
Katake for sure, for real.
Si ndio?
Mimi Captain Omi.
Content.
Hapana, si content. Mimi sikubali.
Kuna video Bahati ambayo imekuwa ikienda viral msee, akiwa amevaa nguo za bibi yake. Akiwa amevaa kitu ya kuziba matiti hapa, ka crop top, alafu na kapanti.
Nitwaje? Ya Brazil. Aha, na zote ni same color.
Inaitwa ni booty shorts zile.
Me, I don't know those clothes, bro.
Inaitwa booty shorts. Wewe hujadate wewe.
Ah, sio mama ngoja bro, sio mambo kudate.
Alafu
Wewe ni kama yani unasijui vitu, sijui unauza, sijui I don't know. Mimi sijui ni mavazi ya mademu sana.
Alafu unaona kuna celebrity mmoja Mombasa anaitwa Ruby Kache wa Kilifi. Amesema kwamba Bahati amebeba kumshinda.
Yeah. Siambiwi hivyo.
Anasema Bahati ako na haga ya kushinda yake.
Hapana, ile ni content tu anasema ama ile ni nini tu anatafuta attention tu Ruby Kache ndio, lakini hapana. Hey, Ruby no mradi kidogo.
So, Ruby amebeba.
Ruby amebeba bro.
Ruby ako sawa.
Huku ni kilonde, huku kilonde bro. Zote kilo 8. Na ni kupitia tu observation. Sasa sisi
Sahi. Ngoja, ngoja. Sahi. Ruby tu hapa. Pewe Ruby msee. Napita naye.
Ah, napita naye.
Eh?
Napita naye. Ruby simwachi. Ruby sasa anavyonisikia sasa hivi. Eh? Ati aje seme ama aje tu aniambie niongee neno moja.
Wewe umwambie ama yeye akwambie?
Aje niambie nimwambie neno moja nzuri kwa.
Ruby ako na hiyo time ya kuja kukwambia wewe neno moja.
Siharibu misheni.
Ah, ni wewe sasa. Given a chance, uongee tu na Ruby. Ruby ndio huyu, umepewa chance na manager pale, talk to Ruby, utaambia nini?
Okay, kwanza mimi nitaongea leo tena kwa moyoni. Siwezi kusema sahihi, lakini ile siku ah bro, hapana.
Sasa si useme. Hawezi jua, Ruby anakusikia.
Hapana, unajua last time tulichokifanya pale na mimi sikupenda. Last time tulichokifanya na mimi sikupenda. So, ile itakuwa ni siri yangu mimi na yeye. Sasa kama ataamua kuexpose ni hapo, lakini mimi mwenyewe
Sasa amua ni Mishi ama ni Ruby.
dini yetu imeruhusu kuoa wanne. So, nachukua bado. Tusonge mbele kwa Magwaya.
Takufa na kaswende.
Ah, kasonde gani bro?
Takufa na acha tucheze hii video ya Bahati na Diana akiwa amevaa nguo zake.
Bana.
Umesema tuvuke kwa Magwaya. Magwaya mzee ako na kamba kingine kali.
Mazee. Mazee.
Umeona pale, unaona pale alimshtua hata nani, Nyevu Fondo.
Alafu Nyevu Fondo.
Nyevu Fondo akaanza kumpost Magwaya pale akasema my wife, my wife.
Na caption kali.
So tuliona like oh, huyu Nyevu, hebu a minute. So, kuna mdosi anapiga hapa. Enos. Niambie. Naiona. Hii nimerusha leo asubuhi. Hadi nilirusha jana. Yeah. To generate. Yeah. Sawa kaka, acha nisukume sukume. Fiti fiti. Sasa tunaanza hapo kwa pole, lakini Enos unajua wewe. Tuanze kwa Magwaya. Weka simu. Usikate, ache tuendelee. So mzee baba, tuanzie hapo kwa tuende hapo kwa Magwaya.
Yeah man. Magwaya na Nyevu Fondo.
Bro, hao watu mbona wanataka kuteka mitandao kwa njia ambayo sio bana.
Sielewi, sio.
Umeona kwamba Nyevu Fondo last time after ile trend ya Presenter Kai akiwa na post my wife Diana Yegon, post my wife, my wife.
Everything my wife, everything my wife, my wife, yeah.
Unaona sasa Nyevu Fondo akaamua kubadilisha kibati. Akaamua acha niweke sasa kwa Maguire. Sasa alikuwa na post my husband Maguire, post my husband each and every time.
Mazee. Mazee. Na amepostiwa sasa.
Sasa Maguire ilichukua muda kidogo before amjibu, kwa sababu hatukuona kama Maguire ana post kitu yoyote kwa page yake.
Aha. Yeah, man.
Maguire alikuja na comeback, nikiangalia hapa alimwambia kwamba uolewe na nani?
Paka au imagine. Uolewe na nani?
Paka au?
Paka au
Bro, hata kama ulikuwa unafaa kumjibu Nyevu Fondo si hivyo.
mazee tu umeombea tu acha kuota. Eh?
Paka au?
Paka au
Sijaona kama, lakini Maguire naye anakuanga na roho nyingine yenye I don't understand.
okay, mimi niambia yaani mimi nimelisahau last time nimeona picha na Mishi, nikaona picha na Ruby. Kuna kama tetesi kama niliziona kupitia comment section ama kupitia posting, ni kama anataka kurudia naye na Ruby Kache.
Yeah.
Yeah, there was a time hata walipokuwa wamekutana kina Beka Ruga ile time kuna some event ilipotokea.
Yeah, Nairobi kule.
Yeah, so nashangaa Maguire hatuelewi bro.
And I've seen like several things. Kitu yenye nimerealize, every celebrity that Maguire works with lazima kutakuwa na collision.
Okay. I don't know. Sijui ni nini.
Kwa sababu he's been working with Ruby Kache, wakakuja wakacollide. Sasa hii naona like Nyevu Fondo anajaribu kumleta, ashaifanya kazi na Nyevu Fondo pia, wakakuja watacollide.
Ndio.
Nyevu Fondo akajaribu kurudi kwa Maguire, naona sasa hii Maguire ameleta comeback. Hey, si huyu jamaa simuelewi bwana. Maguire shida ni nini?
Stick to your lane bro. Alafu kitu kingine Maguire ningependa kuambia kwamba rudisha ile content ambayo ukipigaga ile ya pale ferry pale. Unajua ile ndio kidogo ilikuwa inaleta vibe. Sasa hii unaona unapata tu anafanya okay. Anafanya kitu kizuri lakini I improve kama Beka Ruga. Unajua sasa hii Beka Ruga ni talk of town sababu ile series yake Kikulacho. Unaona mpaka juzi juzi kuna ile Vixen ambaye act naye ile ya Kikulacho aliweza kuhojiwa kupitia media house tofauti. Na kuna mengi aliweza kuongea pale. So Maguire
But pia nao hapo kwa content itategemea kwa sababu kama timing msee, huwezi piga content alafu timing haijipi.
improve by the way. Aha. Yeah, but kujiongeza ni kitu kwani okay, Beka Ruga tukimzungumza tena Beka Ruga. Beka Ruga si alijulikana ni harusi si harusi. Na baada ya pale alikuja na kitu kingine kizuri kipya zaidi, kutoa series ya Kikulacho. So hivyo wanafaa, yani ma content creators hapa kwetu kuna venye wanafaa wajiongeze. Unaona hata juzi kuna ma content creators hapa kwetu Bamburi hapa. Namkusudia Doza na Ashu. Yani waliweza kufanya engagement. Hiyo pia nayo ilikuwa gumzo. Ya waliweza kufanya engagement. So mjiongeze kwa content creator wa kwetu, tunawapenda, tunawazidi kuwa support, lakini muongeze, yani mzidi kujiongeza.
Tusonge mbele.
Sijui before ni mbali. Hebu tumgusie Kai kidogo.
Kaa na nini Kai?
Kai mazee is deeply in love.
Bro, mapenzi na kwani wewe you are not in love?
Hapana, sio huko excess.
Aya, why are you saying that Kai is deeply in love?
Okay, juzi aliitwa kwenye show ya Oga Obinna. Then akaulizwa, akaambiwa kwamba mimi nimeshakutana na several comments nyingi sana ikisema kama mtaachana. Unajua sasa wewe nikuulize sasa ni nini? Ama unajua aliongea nini?
Alisemaje?
Alisema mimi naye vile tunavyopendana kuachana labda mmoja afe.
Yeah, of course bro, like kuna hiyo death, no, marriage till death does apart.
Lakini
Like hapo alikufa ni alikula.
kuna wengine kuachana hapo hapo kwenye ndoa.
Yeah. Uachana, lakini sasa kuna venye una drive kuachana, by the way it's there, it's doable.
It's there, yeah. So asiseme ati tunapenda paka because we are still living.
But unaona sahii huwezi kuwa unapendana na mtu then unafikiria kuachana.
Aha.
Unaelewa?
Kweli, kweli.
Kama mama kupenda, just love with all your heart, si ndio?
Na moyo wako yote.
Penda kabisa, penda mtoto wenyewe mpaka wale huyu jamaa wenyewe amekufa, unaona? Then stories za kuachana zikikuja, try solve them. Ukishindwa kusolve, hapo ndio mnapata way. But in the meantime, chana Kai apende mzee. Acha mzee ajibambe bana. Akona bibi, wewe uko single.
Sasa hata kama kupenda nako mpaka mnashare nini? Ile ya ma t-shirt. Eh? Hii nayo unasemaje?
Hapo hapo bana Kai.
Eh.
Kai bana. Lakini iko sawa pia.
Ai.
Yes.
Okay. Fanya okay, ngoja.
Unaona, ngoja.
Fanya kitu lakini usikionyeshe public. Sasa kama hii t-shirt.
No, unaona kama nani?
Bro, ni nini? Aha.
Diana.
Aha.
No, kama Kai ndo alivaa shati ya Diana.
Ingeleta shida. But Diana ndo alivaa shati ya Kai, kuna ubaya gani?
Aha. Mbona hamna pesa za kununua t-shirt nyingine? Kwani okay, there's a time alipiga picha kwa amevaa nguo za couples.
Ziko, lakini demu wako alizivaa nguo zako.
Anaweza vaa tena sipige nazo picha kwa.
Simple.
Ah, we. Sikia nikwambie kitu kimoja. Tena alichofanya presenter na nini? Unajua ile kidogo inamuonyesha kidogo.
Haiwezi mrusha hadhi. Ako sawa, ako tu sawa.
Au nipitia comment section yake ukaona.
A comment, kila mtu ana opinion zake, kila mtu comment section isikubabaishe.
Nyingi zilikuwa kuponda.
Unakuwa kama msimunga, una catch my feelings tu na comment section.
Mimi nami kukacha feelings bro sio rahisi.
Unaona like what Presenter Kai is doing.
Kai.
Love, bro, is blind.
Love is blind.
No.
Hey. Hey, hey.
Love is not a scam. Ni wewe tu ndo na date fala.
Mimi tekea za kudate bro. Sijai kuwa eti blind na love. Sijawahi.
Kwa hivyo wewe ukienda pale sasa you just stick to your lane, loving her. Hakuna kitu kingine unafanya.
Eh.
Ah bwana, usituchoche hapa.
Sina kwambia
Unajua these petty petty things ndio unaonekana like yes.
ndio uvae shati yangu.
Alafu you're forgetting that wale wawili wako kwa mapenzi na still bado ni content creator.
Aha. Aha. Aha.
It's part of content.
Okay. Kama niko tekelea hata nani basi Eko na Sophie pia angefanya zao.
It will depend with the person.
Okay.
Eko ni msanii, Kai ni content creator and digital creator.
Na Sophie sipendi content creator na actor pia.
But hawa wawili Diana na no Diana na Kai about content creators.
Aha. Sophie. Kai. Aha. Okay.
Unaelewa? It will depend nyinyi wenyewe mnataka relationship yenu ikuwe vipi.
Muipeleke vipi?
Je, mnataka muongelewe katika mitandao? Cause personally mimi sijai muona Eko akiexpose mapenzi yake like what Presenter Kai is doing.
Did.
Okay? So ni nyinyi wenyewe bibi na bwana muamue. Yo, kila siku tukilala tukiamka tutakuwa tunaongelewa tu kwa story. Yes, let's do that. Oe, hii love yetu bana tuicheze kuwe chini ya maji. Nasema okay, tufanye ikuwe chini ya maji.
Okay.
Nyinyi wawili ndio kudecide. So like what Sophie and Eko are doing is totally different from what Kai na Diana wanafanya.
Diana. Okay, thanks kwa kunichanua.
Unaelewa? Hapo sasa wewe naona uko nyuma wewe.
Niko nyuma wapi bro?
Naona
Haya, kati ya mimi na yeye ndio wa kwanza kujua ile harusi ya Sophie na nani Eko. Although ilifanywa kisiri lakini
how does that affect mimi na wewe kujua? Inatu affect vipi sasa? Wewe ulijua wa kwanza, mimi nilijua wa mwisho, ndio ina affect vipi?
Haya, hai affect kitu.
Shida ni mbona alioana kisiri?
Okay, bora si hata Diamond alifanya hivyo na Zuchu.
Are you sure Diamond na Zuchu ilikuwa marriage?
Yeah, ilikuwa mpaka kaandika mpaka nini?
Ah, bwe tu.
Bro, ingefanya
Diamond na Zuchu picha zililika akaamua kuiweka public kama hujui.
lakini si walifanya kama vile alivyofanya Eko na nani? Na Sophie.
But why?
Okay. Okay, nikizungumzia kwetu sisi.
Why? Because you are a celebrity, we expect you, you are a public figure, tuna expect like yes, mwanzia watu tumeona that deep in love na unapata ile, unajua kama mimi, si ndio?
Yeah. Okay.
Nafuatiliza Presenter Kai na Diana Yegon. Unaona what they're doing.
Nakujua.
Then I expect like sasa tuseme wako kwa engagement journey and I expect venye wanaenda kidogo kidogo imefikia time nasikia tu oh, Kai amemwoa Diana. Sisi kama mashabiki ndio tunaumia, tuna expect tuende kwa harusi ya Kai tu experience sawa na mwao jamaa, unaelewa?
Okay. Okay, acha nikuexplain kitu kimoja. The fact is sio kwamba eti mpaka mfanye harusi. The fact ni kama ushaoa, ushaoa. Unaona kama Eko alichokifanya na pia ile Diamond inavyosemekana, kwa sababu ni tetesi tu nyingi.
Hapo kwa Monde napo na
Okay, to throw the line. Lakini change zile ndo walizofanya kati yao hao wasanii wawili. Because wote walifanya kama ndoa moja tu. Ilikuwa siri siri, ushanielewa?
but mimi naona kufanya poa. Eko kufanya poa bwana.
Ah, hapana, hili iko sawa bro.
Eko kufanya poa bwana.
Unajua ni kwa nini? Unajua kuna venye labda mwenye
Hebu angalia venye kina Beka Ruga wale engage mashabiki, una feel like yes.
unajua, acha nikwambie kitu kimoja. Unajua hata kama mpunga uko nayo, kwani Diamond hana mpunga?
Ama mpunga ana punga. Eh?
Diamond hana mpunga. Rolls Royce yote ile yuko nayo.
Tunasemaje? Ile ya Rolls Royce not able.
Eh.
Ona
Ngoja, Diamond hana mpunga.
Diamond nisikize, Diamond haikuwa harusi.
Ehe. Ah, nakusikiza. Ehe.
Tuonge tu ule ukweli. That was not a wedding.
So, wewe unatarajia kama mimi niko celebrity, niko na pesa, nataka harusi yangu nifanyie kimataifa ijulikane na watu. Yaani nifanye nini?
Yes, look at Jux.
Sasa kama nimependa mwenyewe. God.
Wewe mwenye look at Jux. Chenye alifanya.
Sasa
Everyone was like, yo, Jux. Eh? Look at, hata tusiende kwa kuna Jux. Look at what Beka Ruga did.
Look at what Presenter Kai did.
But ile okay, Beka Ruga ile alikuwa na promote harusi yake na pia alikuwa pia anafanya content kabisa kabisa.
Sasa tunaona jina linajenga kwa sababu from that ni harusi si harusi, hapo ndo Beka Ruga alipanda 5 steps ahead.
Lakini inategemea. Yeah, but si mbaya ukioa kisirisiri. Kwani si hata Mbosso pia alishaoa kisirisiri na akasema kutaka iwe public.
Mbwembwe tu hizo. Mbwembwe tu hizo.
Ah, okay, sawa basi wewe fanya harusi yako kubwa zaidi hapo Mombasa nzima, hapo nzima isikike, tuje tukule mpunga.
Sawa, kuna jamaa wa kule Kilifi kule alirape mbuzi.
Wanaume tunajiaibisha lakini wanaume na kuna yeye Kilifi na kuna yeye alikuwa mimi.
Lakini jamaa kurape mbuzi naye msee.
Tafadhali wako ilikuwa ni kidogo.
Lakini sasa shida si kurape mbuzi.
Angalau.
Our own ladies.
Tena mbuzi ilikuwa na mimba.
Unajua aliona ile kitu iko njia ni pana, akasema but yeah, okay, how did he approach the mbuzi?
Tunajaribu kufikiria yani, okay, alifikiria nini mpaka kaona ile mbuzi mpaka akaitamani.
Sasa tu imagine sasa ni wewe una rape mbuzi sasa.
Toa huko. Mimi.
Ngoja tu imagine ni wewe unataka kurape mbuzi, alafu mimi ndo nakufikiria, sawa? Nafikiria vile una rape. Sasa mbuzi iko pale.
Imagine. Captain nani anafikiria?
We? Ile mbuzi imebeba, imeweza msee.
Kuna haga.
Wacha mbuzi. Mbuzi hainaka haga.
Hata sisi venye
Yo, aliona ile stuff. Unajua okay, mbuzi kama iko na ujauzito, some parts zinaachiliana.
What's na ni
So like the vagina imepanuka kidogo.
Yeah.
Au sasa akasema, "Eh, dry spell." Jamaa anakaa alikuwa dry spell msee.
For long.
Alikuwa dry spell.
Ama alikuwa amekula mavitu zake.
Akaamua tu atandike mbuzi sure.
Ai, lakini
Lakini wanawake nao tu wanasema, sasa mbona urape mbuzi? Si ungekuja ukaniomba nikakupea. Uko sure angekuomba ungepea?
Uko sure? Kwanza hilo swali before anza, uko sure ungepeana? Hata ile for free of, yani for like 1 minute tu. Uko sure?
We, lakini mwenyewe
Okay, sometimes okay, alichokifanya kujaibisha kwanza. Najua kuna some other ways, wengine wanasema ile kunatumia ile, I know you understand tayari hiyo.
sijaelewa, niambie.
Kuna wengine wanasema the easy, usiende mbali. Eh? Sabuni ziko tele.
Mama yangu.
So ah bro, ninakwambia sio kama nimezoea.
Umezoea hiyo.
So kama ile ogea nayo, kwani sabuni nafanya nayo nini bro?
Sabuni wafanya nini? Sabuni na mbuzi na huyu jamaa kuna wapi?
Okay, tulia. Sasa kwa nini uende kule ujibishe na mbuzi? Kwa nini?
Wewe wasema
Ah, bora tu hiyo hiyo.
bora tu ametandike kaishi.
Eh, bora tu na kwa utamu gani? Si unaupata hata kwa nini? Si ni bora tu hivyo. Okay, okay, kama sasa amejibi. Okay, to be honest, Beka. Sasa hii picha zake zimesambaa all over pwani. Moja. Pili, mademo na msimanga vibaya. Tatu, anaonekana huyu jamaa hana ngeli za kumvuta mwanamke mpaka akapata haki yake. Si ni bora tu tu tia huko, ingiza huko kejani tu haraka haraka for some seconds tu.
Chapa sabuni kitu mwage tu pale.
Una imagine Ashura pale.
Acha zako msee. Sasa kwa hiyo unasema angetumia tu sabuni story kaisha.
Bro, are you serious? Angetumia tu sabuni story ingesha. Lakini sasa mbuzi sasa hai. Ah, mimi ningekuwa mimi hapana. Ai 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 ai.
Sasa Maiji, nataka nikuonyeshe kitu.
Eh, ya bwana. Nionyeshe.
Nataka nikuonyeshe kitu. Udemu, kuna udemu hapa.
Okay.
Unaona vile anakaa?
Anakaa msupu. Okay.
Kama msupu. Ukiangalia hivi tu udemu, mileage yake ni kama ngapi?
Mileage yake
Body count yani tuseme.
da da.
Ukiangalia tu hivi yani ako tu sawa. Tunaona ameweza. Hebu piga prediction tu haraka haraka. Anaweza kuwa na kama body count ya ngapi hivi?
Haya, hapo nachanganya mtu wangu.
Wewe sema msee, funguka teke teke.
Ah, hebu tuingie kwa wewe kwanza.
Hebu estimate.
Hebu tuingie kwa wewe kwanza.
Wewe estimate, mimi nitakwambia story.
Oh.
Ama usiseme body count basi. Udem amesema hii ni vajo.
Ah, hapana. Hiyo nayo nimekataa.
Pretty Baby amesema hii ni vaji.
Ah, hiyo nayo nimekataa. Vile nakaa.
Mbona? Eh?
Vile nakaa tayari.
Anakaaje kwani?
Okay, kwanza nakaa ni unajua haiwezi kuambia ile kitu kwamba I'm not a virgin, lakini vile tu tayari alivyo, auona ni uongo.
Okay, wewe utajaje kwamba demu ame mileage imesonga?
Ama yes virgin?
Okay, nitajuaje kama dem sio virgin?
Ah.
Kwanza utaangalia ile kuna some style zake dem anazotembeaga. Kuna dem akiwa virgin akitembea, unajua style.
Wewe umepatana na wangapi wenye mavirgin?
Yeah, mimi. Tulia, wewe umeniuliza swali, tulia basi. Ushaelewa? So kuna some walking style, alafu kuna venye yani anakaaga, yani anakaa ni bado ukimwangalia bichi mbichi, bichi mbichi.
Sio anakaa mali msee.
Ah, okay, ni mbali lakini
Bado changa changa msee.
ni changa hapana.
Pretty Baby anasema msee bado mileage iko zero.
Na kwa miaka mingapi?
Sijacheki.
Hapana.
Sema mileage bado iko zero, yule hajaguswa.
Dunia sasa hii mwanamke wa mwisho kwa virgin ana miaka 13. Huko kwingine kote. Hey. Amechezea mziki.
Unasema Pretty asitubebe ufala.
Asitubebe, asitubebe bana.
Eh. Aya.
Eh.
Oh, Pretty bana. Ah, tusonge mbele.
Kelechi Africana.
Kelechi Africana mwenyewe.
Mazee.
Anasema. Kelechi anasema
Anasema eti mabloga tumfuatilie.
wafuatilie kwa nini sana mpaka tumfuatilizie Kelechi.
Naangalia kiuno, naangalia kiuno. Lakini nikiuliza Kelechi, ni nini mbaya na muziki? Ni ameanza kuishiwa na muziki ama ni venye, okay, ama ni venye Kelechi anaingia to the next level ya Nairobi.
Nyota ilizima, nyota Kelechi ilizima. Ngoja nikwambie mimi
Cause mimi nimesikiza ngoma zake kama ile power aliyopiga ile na beat ya Mbosso ya power. Mzee, sasa amepiga nje, yani ni masikio yangu na anasema amepiga nje kabisa.
Sitawahi acha kumsifia Kelechi. Let me tell you something.
Yeah. Tell me.
Kama kuna msanii mwenye nilikuwa nampatia shavu 001, number 1 alikuwa ni Kenyan Boy.
Kenyan boy.
Number 2
Those days hapa mpaka sasa hivi.
alikuwa Kelechi. Ngoja nikwambie, alikuwa Kelechi African.
Okay.
Yaani nilikuwa Kelechi akitoa tu hit hivi anasema kwisha mimi. Unaona? Ya sasa hapo nilikuwa vibe iko sawa kabisa Kelechi, nilikuwa na throughout nilikuwa nasikiza Kelechi. Kelechi acha kiburi bana.
Basi sasa mtumia message.
Kelechi acha kiburi, acha roho mbaya, acha unafiki. Ushaona?
Alafu pia jiongeze.
Utoke kwa hii industry bana, amekuwa akifanya vizuri Kelechi.
Jiongeze mazee, by the way, because tunategemea zile ngoma za ya kiuno, Ambira ndaisoma namba. Zile ndo ngoma ambazo ndo Kelechi zilikuja kamni. So kuna ngoma akipiga na mawasana.
Ama dawa ilisha nguvu.
Sio dawa kuisha nguvu. Ama unajiona una maokoto. Ha? Pesa kidogo tu sikuringishe ukiwa Nairobi.
Ah.
Hapa ni pwani bwana. Jiongeze msanii wetu. We still love you, we still need you.
Lakini Kelechi
Kwa kidogo kama Susumila kidogo tu kwa mbali. Maana Susumila naye pia unaona paka Susumila pia ni kama anaingia kwenye mkumbo wa Kelechi, by the way.
naye mimi simuelewi. Mbona?
Okay, sawa, show aliua vizuri ile ya Mario na ile ya Rashid Abdalla, Susumila.
Nani huyo?
Lakini
Kabla tuvuke kwa Susu. Kabla tuvuke kwa Susu, bado tuko hapo kwa Kelechi.
Yeah man.
Naona kuna kitu alikuwa amenijibu Ruby Kache hapo. Ah, bana.
Haikupendeza.
Niangalia kama bado ipo niko naye hapa. Yes, ni hapa.
Okay.
Anamwambia kuna post fulani ambayo Ruby Kache alikuwa ameweka, anasema kwamba sikusomea media, ni talent imefanya nikaingia redio. Unajua Kelechi alimwambia nini?
Okay.
Talent ama sambusa jirani.
Tale tama sambusa.
Sambusa.
Ai, hakuna kupoa.
Like you as a celebrity, we don't expect upeane such feedback.
Yeah, ni
I respect like
kama anamshusha hadhi, by the way.
yeah, so Mazee Kelechi, we need you to get back. Achana na hii kiburi bana. Wewe hizi vitu zenyu wewe uko nazo?
Bado hujakuwa na pesa bro, to be honest. Bado hujakuwa na pesa. Ah, mimi si nimejikubali.
Ah, wewe uko nazo.
Nimejikubali.
Huna.
Eh, nimejikubali lakini siwezi jigamba ovyo ovyo.
Kwa hiyo huna.
Ninazo. What makes you cry?
The Babas.
Yeah man.
Tumerudi tena. Tumetoka kwa Kelechi tuingie kwa Susumila msee.
Susumila, okay. Mimi acha nimsifie Susumila kidogo sababu Susumila ni best yangu.
Oh, so kwa mtu akiwa best yako ndo namsifia eh?
Sio best yangu kwa kwamba eti tuna hivi, ni best kwa mambo tasnia ya muziki. Yaani okay, kuna ngoma zake, yani anapiga ngoma vizuri lakini sema sasa hivi sijui ni kitu gani. Unajua okay, kitu hii nazungumza kwa general kwa wasanii wote wako Mombasa. Unajua pesa kidogo Isikufanye ukajiona wewe uko tayari celeb.
Ngoja, ngoja, gonga straight forward. Susumila alifanya nini mpaka unasema?
Okay, show alipiga vizuri. Ile ya kwenye Rashid Abdalla.
Aha.
Alipiga vizuri show. To be honest alipiga vizuri. Ila kwenye nguo kidogo alipiga chini.
Nguo gani? Nguo ama?
Okay,
Nguo naona Susumila alipiga look fresh mzee.
Magwaya ulimuona alikuwa kuhusiana na kiatu? Ha?
Ah, lakini sasa ile kiatu, ile kitu ya hapa haikutolewa ndio maana. Sasa wewe unakompea Magwaya na Susumila.
Well, lakini
Wewe unakompea Magwaya na Susumila, ngoja, unakompea Magwaya na Susumila.
hapana.
Magwaya ashaivaa hiyo kiatu kama ile.
Hapana.
Tuongee tu kweli. Ashaivaa.
Ona, ngoja, ona Miss Magwaya na ni your brother from another mother.
Ah, sasa Magwaya ashaivaa kiatu kama ile.
Haya, sisi anaiva.
Sasa umwache kuongelea Susumila. Susumila aliua show akavaa vizuri. Kwenye aliangusha ni just performing the old song instead of the latest song.
Sasa ngoja, kwa nini aliangusha?
But look iko sawa, huh?
Kwani si hata wasanii wengine ufanye hivyo uperform?
But tunataka, we want his recent project.
Kama Diamond, Diamond. Okay, sawa.
Hakuna show yenye Diamond ataenda perform nyimbo za kitambo throughout.
Lakini ashaingia na ngoma ya zamani.
Na atoke na ngoma za zamani without performing his latest song.
Okay, ana perform latest song.
Unaona sasa?
Lakini si siku hizi.
Susumila aliperform gani latest? Nilikuwa niambia aliperform gani latest?
Okay, lakini si ni ngoma zake ama si yeye mwenyewe amechagua.
Eh? Ngoma yenye ngoma umechagua nini? Ngoma yenye ulikosana na Chikuzee mkaleta grudge kubwa yenye mpaka sasa hii sasa ongeleshani na Chikuzee, hiyo ndio naenda kuperform kwa stage.
Well, but aliua show. All in all, si aliua show. Ngoja, all in all, si aliua show.
Unajua wasanii wa Mombasa, I don't know, but sitaki kuongea sana. Mara wewe sijui niliwekwa sana kwa stage sijui nini. So let's follow the programs nilia.
Anyways, by the way, unaona, speaking of wasanii wa Mombasa, na hii kitu tunaizungumziaga sana sisi kama watangazaji, ma presenters. Sisi ndio tunaonaga shida iko wapi. Na sisi kwa sababu sisi pia ni mashabiki. Lakini wasanii wanaoambiwaga ama wasanii tunawaambiaga zile information no, hawataki kukubali makosa yao.
No, shida hata si hiyo. Like msanii anataka kustick kwa lane but he is using the wrong procedure kwa kustick kwa lane.
Kwa sababu tukiangalia kama unajua sasa hii hao watu wasipofanya mchezo, Eko atawapita vibaya sana.
Eti atawapita.
Atawapita vibaya sana awapita.
Eti ashapita.
Okay, kuna venye
Hata tukiangalia katika music industry, number one Masauti, number two Echo.
Eko. Yeah, hiyo ni kitu kweli.
And then the rest.
So wasanii wa Mombasa jiongezeni kiasi. Baadhi jiongezeni kiasi. Alafu msiwe yani na ile kwamba mimi nilishahit kule nyuma, so acha nikae tu nitulie. Akina Dogo Richi akatoa ngoma na akatumia ile ache na leo ile. Acheni ninyi pombe. Mpaka sasa hivi ni ngoma gani nyingine kale ametoa?
Wewe ingilia wasanii wa Mombasa, mimi sitasema chochote.
Sinawaambia ukweli, ai
Ingilia tu wasanii wa Mombasa.
kwa nini siasa? Sinawaambia ukweli tu.
Endelea tu.
Endelea tu.
Wapi?
Na hapa mjiongeze bana. Tunataka muziki mkali, muziki mtamu, muziki wa nini? Kwa sababu gani tunashindwaje na nchi nyingine by the way? Na nyinyi mko na talent, mko na sauti.
Endelea tu. Watakupata huko nje wakugonge.
Nani anigonge? Na mfungulie mashtaka.
Simple Boy.
Aha. Akili ni ya wapi?
Simple Boy.
Au sio?
Simple Boy anasema akili ni ya Kenya.
Wazee, Diamond alimkometia wewe ndio ile akili ya Kenya.
Eh? But Simple Boy, what I feel msee.
Lakini
Unaona what I feel ni kwamba Simple Boy ako na akili ya mzee imekaa hapo kwa kichwa yake.
Kivipi?
Anytime tu anajisikia kusema misemo, yule mzee anamwambia ndio sema hivi. Unaona akili ya Simple Boy ni ya mzee. Si ya kijana. Wewe unajua hizo misemo zenye Simple Boy anatoanga.
Unajua kuna zingine, kuna kama ile anasema ile
Mafi mafi mushkila. Wewe unaweza kaa utengeneze kitu kama hiyo.
hapana.
No.
Kuna there was a time alipokuwa inasemekana ana date, anamtaka Kajala. Alikuwa anapika stew kwa ile mchuzi alikuwa anapika. Ai! Samaki amechanganya hapo dania nini nini, hapo akamwambia Kajala suku. Stew Simple Boy.
Lakini naona Simple Boy amesonga step. Unaona mtu ukiongelewa na celebrity like Diamond Platnumz.
Yeah.
Wale kwa comment tunaona Platnumz wanasema eti wewe ndio akili ni ya Kenya. No, nakataa, sio wewe.
Sasa lakini
Alafu akasema kwamba mimi ndio Dragon of Africa.
Dragon Ball, wow. Dragon Motor testing. Wow.
Zero zero.
Akili iko zero huko. Ndio sasa tena kwa amevaa nguo za tortoise, ako kwenye media house fulani hivi. Hiyo video na
Semaje?
Anaongea tu hizo maneno ambazo hazieleweki. Maana anakwambia ya ndo mimi hapa Dago Moto testing. I don't know what anakwambia nimevaa kama kobe mzee, kobe mzee pole pole.
Wow.
Ai, Simple Boy surely.
Acha nikumalizie. Sawa, acha tuweke video ya Simple Boy. Tupite kwa Nyota Ndogo. Unaona time is not on our side.
Yeah man.
Nyota Ndogo msee akona.
Sifunguke maana nyingi. Funguka bro.
Elewa.
Ah.
Nyota Ndogo alikata mauno msee. Sasa ndobezo limi. Nyota Ndogo alikata mauno msee.
Yeah.
Yaani mambo soft soft. Dhati ya mauno akakuja akafunguka anasema maselebu wa pwani wana njaa lakini kiburi na maringo ni mingi. Kweli ama?
Sio wote. Yeye amesema akikusudia wote, lakini sio wote.
Lakini most of them.
Yeah, percent kubwa ni wengi.
Unaona nikiona umenukua hapo ukisema Kelechi ana kiburi, sema and everything.
Yeah. Amani.
Hawana pesa lakini wameweka kiburi juu.
Yeah. Na akishika pesa sasa, tutakunywa maji Mombasa.
Ah, by the way, nani mwingine?
Kuna hino historia ya Bien. Sijui kama umepatia kuangalia video yake mpya All My Enemies Are Suffering.
Like you are suffering, my friend.
Kuna bro, I'm not suffering.
Uh-huh.
My enemies are suffering. My enemies wale wananitazama pale ndio they are suffering. Wanajiuliza Captain Ommy alifikaje huko? Lakini tunasema ni jaa peke yake. Go yeah.
I see your enemies.
Hey, bro, ni nini?
I see your enemies are suffering.
You are part of my enemy. Nakushuku.
Okay, endelea na story buda.
So, kuna wale watu wawili ambao kwa wanaonekana pale, kuna Gen Z Goliath alikuwa pale, afu there was that one alikuwa anakuwa kama pastor, kwa ameagiza kama pastor. So which means Bien ni mtu ambaye sasa anakuja moto sana. Anakuja moto.
Wewe bado unamwangalia from that angle yenye anakuja.
Yaani anazidi kupamba moto. Anazidi kupamba moto. Unajua sisi ni Waswahili, Uswahilini tuelewe.
Wewe ni Mswahili.
Mimi ni kabila gani bro? Unataka tuingie kwa tribalism eh? Unataka tuingie kwa ngoja, unataka tuingie kwa kabila eh?
Sijasaka.
Haya, tuulizane.
Sasa.
Wewe mkabila gani? Wewe mkabila gani?
Mchonyi bro.
Mchonyi.
Yes, of course.
Mchonyi wa wapi?
Sasa wapi kuna kuja na wapi? Okay, mimi ni Mchonyi.
Okay, Mchonyi mzaliwa wa wapi?
Chonyi, of course.
Mzaliwa wa okay, wewe Mchonyi mzaliwa wapi?
Chonyi?
Chonyi.
Yes.
Kijiji gani?
Okay, what's wrong with my kijiji?
Si unataka mwenyewe tulete mambo ya kabila.
Sijasema ukabila, but wewe to be honest, wewe ni Mswahili. Because umesema sijui mambo ya Uswahilini.
Okay.
Digo unasema ni Uswahilini Digo.
Ai.
Wacha mchezo bana.
Kwani Digo sasa salia hapa ndani? Digo. Na kwani lazima uhitaji?
Huh? See, of course.
Na kuonea kwa jicho la pili.
Eh?
Tutamalizana tu. Tutamalizana tu.
Haina shida.
Eh.
Wewe unasema wewe ni Digo na mimi Mchonyi. That's
Ni amwezi bro.
Cheki, tumefika mwisho wa kipindi Mnyamwezi Gani. Anyway, tupatane next Friday wakati kama huu.
Yeah man.
Mboge ni ya watu wawili jamani.
Eh.
Beka Smasher kama kawaida.
Wanaita Captain Ommy, na bila kusahau tunakuwa na funny video. Mwisho wa video hii tunataka uvunjike mbavu, alafu tutatupatia komenti zako kwa yale maneno yote tuliongea pale. Unatupatia maoni yako, kisho unaionaje, macelebrities wetu hapa Mombasa unawaambia nini na all those. For the more fuate bwana mkubwa hapa anasema tapata mchonyi. Atatuambia maana yake ni nini.
Wewe una shida gani na Chonyi wewe?
Si mnashindwa.
Tushindana nini?
Kwanza wachonyi wako hivi.
Ah, wewe tulishindana nini? Wewe hata unakompea Chonyi na wa kwenu.
Oh, wako tu gani?
Wewe unaweza
Mimi ni advance nywele ningekaa hivyo. Ni nini sasa? Dakika kama Osama bin Laden.
Bro, Achonyi is the best in the Coast region.
Hapana, hiyo ndio nimekataa.
Ah, niambie ni kina nani the best Coast region?
Mnalipa kwa pesa kwanza.
Ah, you wanna compare Chonyi with,
Tajiri mkubwa hapa, ngoja tajiri mkubwa hapa ni hapa pwani ni Mchonyi.
tunasemaje?
Swali kwa la kwanza.
Pesa gomano yani pesa isha tu nipumzike. We are out, man.